Hiyo kwenye kikao cha halmashauri kuu ya wilaya kwamba ni marufuku mgombea yoyote kusafirisha wajumbe siku ya mkutano, marufuku. Kufanya hivyo maana yake ni kuvunja kanuni na taratibu za chama chetu. Kwa hilo limeshazungumzwa na kwamba limewekewa mkazo mkubwa, na tukasema sasa tukaingia ndani zaidi, na wale wenye tabia ya kuwachukua wapiga kura na kuwafanya kama sehemu ya mizigo, tukatolea mfano mpunga, waweke kwenye masto kwa maana ya kuwaficha. Tukibaini, sababu tuna vyombo vyetu vya usalama vya serikali itatusaidia kubaini hayo. Ikisha baini tu na sisi tukishapata harufu aina kwamba kuna watu wamefichwa sehemu fulani, basi hatua kali dhidi ya yule mtu aliyehusika kuwaficha wale watu zitachukuliwa. Lakini kubwa kabisa ikiwa ni pamoja na kumfutia matokeo hata kama ameongoza kura za maoni, kwa sababu tayari ameshafanya kitendo cha kiovu cha ndani ya chama chetu, lakini pia hata kwa mujibu wa sheria za nchi ni makosa makubwa sana kuwaficha wapiga kura. Kwa hiyo chama kitaandaa utaratibu kama nilivyosema, kupeleka vyombo vya usafiri maeneo yote ambayo wajumbe wanakusudia kuchukuliwa kwa ajili ya kuleta kwenye mkutano, na ikibidi siku moja kabla vyombo vitafika kwenye maeneo hayo, maana vitaweza kulala huko ili asubuhi viamke mapema viwalete wajumbe kwa hii utaratibu wa mkutano. Basi ndugu Mwakitalu, karibu. Karibu na hongera. Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Nashukuru Mwakitalu.